Kwa jina mimi ni Steve Biko Mkumbo. Mimi ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi, mnyama Simba. Tamasha la Simba mwaka huu linavunja rekodi zote. Tamasha la Simba halijawahi kutokea, sio Tanzania tu. Tamasha hili linavunja rekodi ya Afrika nzima. Tumekuja kivingine kabisa. Hawa wengine wanaofanya matamasha wanaiga. Sasa tumeona sisi tuje kivingine kabisa, tofauti kabisa. Kama uamini utaliona leo. Tumekuja kitofauti kabisa, kitofauti kabisa. Muda bado, muda bado, masaa bado, watu foleni kule hazitoshi. Foleni ni kubwa mno, foleni ni kubwa mno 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 pale nje ya uwanja. Unaona? Hapo ndio utafahamu ukubwa wa Simba na utatofautisha Simba na timu nyingine. Brandi kubwa Simba. Na ndio maana jezi za Simba paka mabomu jana yamelipuliwa da pale kutawanya watu. Sio utaratibu mbovu wa mauzo ya jezi. Kilichotokea watu wanashindwa kuelewa. Kilichotokea ni kwamba sisi mdhamini sponsor wetu alikuwa ni SportPesa. Sawa, SportPesa tumemwengua, tumeingia MBet. Kwa hiyo MBet utaratibu ule yule anayetengeneza zile jezi. Unasikia? Anayetengeneza zile jezi, taarifa hizi mpaka matengenezo kuzitoa imechukua muda. Si unajua mambo mapya. Kwa hiyo utaratibu unakuwa mpya. Ndio hivyo tu. Yanga hatuwezi kushangaa, tulitegemea hicho kitu kitatokea kwa Yanga. Yanga mechi zao ni za hapa Tanzania. Sawa, wamezoea ligi ya Bongo. Mechi za kimataifa Yanga hawawezi, kila siku tunawaeleza, hawawezi mechi za kimataifa. Kama uamini, tunaenda Champions League. Yale ndio mashindano ya Simba bwana. Unasikia? Na sisi mitego yetu yote iko Champions League. Sio rahisi kwa Simba kupoteza mchezo. Tena leo tunacheza soka la aina yake. Tutacheza soka safi, biriani, mpira wa kasi na magoli ya kutosha. Ndio, kwa sababu tumesajili Simba. Tuna wachezaji wengi wa kimataifa wamekuja. Tena wachezaji wa maana. Sisi hatuokoti okoti mchezaji kama Yanga. Yanga anaenda na anachukua mchezaji ambaye kaachwa timu au kamaliza muda wake. Sisi tunavunja mkataba na mchezaji anakuja Simba. Ndio utajua ukubwa wa Simba na tofauti na timu nyingine. Jeuri ya pesa kama unavyoona, MBet wameacha bilioni 26. Unaona? Bado tuna sponsor wetu, main sponsor Mohamed Dewji Mo. Unaona? Sasa bado tuna njia nyingi za kuingiza pesa Simba. Tuna mianya mingi ya kuingiza, tuna mizizi mingi ya kuingiza pesa Simba. Unaona? Sisi hatuwezi kujifananisha na Yanga. Na hata Yanga sasa hivi wakitaka tuwasponsor, tutawasponsor kwa sababu tuna bilioni 26. Wao wana bilioni 12. Tunaweza tukagawa zile hela zetu sisi, tukawapa tena bilioni 12 nyingine, sisi tukawa sponsor wao. Sijui kama unanielewa hapo. Sasa hapo ndio utaona ukubwa wa Simba. Usajili ni mzuri sana. Simba tumeangalia mapungufu. Tuliangalia mapungufu center back ya katikati pale, tumemleta yule Msudani, yule alikuwa Al Ahly ya Sudani, yule Mtunisia, tumeleta pale kukava nafasi ya Pasco Wawa. Angalia, tumeleta midfield nyingi za kutosha pale, kuna Okra, kuna Okwa, unaona, kuna Firi pale. Sawa. Angalia Simba, ujue Simba ni wakubwa. Tumesajili paka mchezaji wa Ulaya, ametoka Serbia. Kitu ambacho hakijawahi kutokea Tanzania. Kitu ambacho hakijawahi, tunasajili Ulaya sisi sasa. Tumemchukua Mserbia, yuko pale striker. Kwa hiyo tutatisha, sio Tanzania, tutatisha Afrika. Na malengo yetu mwaka huu tutaingia nusu finali na finali tunacheza. Tunaweka historia. Tunataka Mama Samia tumkabidhi kombe Champions League Africa. Na itakuwa timu ya kwanza Tanzania kumkabidhi Mama Champions League kombe lile. Tunaweka historia mpya.